Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Bi Sakina Mohamed ameiagiza kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mbogwe kuwatafuta waendesha bodaboda na kuwapa elimu ya usalama barabarani. Hayo yamejiri wakati mkuu huyo wa wilaya alipokuwa akichangia mchango wake katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe lililofanyika Mei 15 katika ukumbi wa halmashauri hiyo, ambapo anasema
Bodaboda sasa hivi wana kesi nyingi sana, wanaua watu kupitia kubeba hizo mbao, kubeba bati, wanafunga na hawaangalii kwamba kwanza sio stahiki yao, hakuna nani reflector ya kuonyesha kwamba yeye amebeba kitu cha hatari, na mtu mwingine anakuwa anatembea kwa hivi mbele, hajui kama kuna bodaboda, anampitia anamuua. Juzi hapa mimi nimepata hiyo kesi, na maana mwaka huu tu tumeshaua zaidi ya watu hata 7 au 10. Kwa hiyo mimi niombe, taarifa unazo kwenye ofisi yako, niombe tieni mkazo kwa bodaboda, tuwaite bodaboda, tuwape elimu upya, na tukishatoa elimu kwa bodaboda, basi hatua zianze kuchukuliwa dhidi yao. Nafikiri kwenye upande wa hilo swala tutakuwa tumeelewana. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe Vincent Busiga alimtaka mkurugenzi kuwaalika madiwani ili kuwepo mbele ya tume iliyoundwa kubaini changamoto katika miradi mbalimbali iliyopo katika kata zao, na hapa anasema.
Iundwe tume. Timu hii itakayoundwa ya wataalamu watakwenda kwenye miradi yote iliyoenda vibaya. Waheshimiwa wajumbe wa baraza hili, ni waheshimiwa madiwani, niwaombe chonde chonde, kama kwako kuna mradi ulienda vibaya, siku ya kutembelewa na hiyo tume, mkurugenzi mwalike diwani awepo. Kuna miradi mibovu sana ambayo ushirika ule mradi ulishindwa kukamilika, lakini nimeomba timu hii itakavyoondoka kwenda ushirika ihakikishe ikutane na kamati nzima ya ujenzi, sio timu iende ya wataalamu halafu wasikutane na wahusika wa kule. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunakwenda kutatua jambo kwa wakati mmoja, hakuna rudi rudi. Kamati zote za manunuzi, mapokezi, sijui nini, zote zinakuwepo na wapitie mapungufu yote. Kama kuna nyumba ambayo kukamilika, wakubaliane kwamba kitasa hakipo, sijui kama ni frame mbovu, waainishe hayo yote ili baada ya hapo wayalete kwetu tuyafanyie kazi kwenye kamati ya fedha. Tulikubaliana tutatoa fedha kwenda kuboost miradi ambayo haikukamilika. Si vyema sana mkurugenzi wangu wakaenda wataalamu bila kuwashirikisha zile kamati. Kwa kweli sitalizika na sitakubaliana nayo. Kamati zihusike kwa 100% na waheshimiwa madiwani mwepo kwa 100% ili tukaondokane na hili. Kuna mradi mingine mibovu Nyakasaluma, nikuombe mheshimiwa diwani kaa chonjo siku hiyo uwepo. Mradi mwingine Kanangwe, mradi mwingine Iponya na maeneo mengine ambayo sikuyataja, nadhani tuliainisha kwenye vikao vyetu, yanajulikana. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kule kuna wazabuni ambao hawakulipwa na wao waalikwe. Yaani tufanye jambo moja, Mheshimiwa DC. Tumejipanga kwenye ukusanyaji wa mapato, fedha tunazo, tutakwenda kumalizia ile miradi. Hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Samia kwa kazi nzuri kabisa ya kutuletea pesa, alafu tunaitoa pesa, matokeo yake sisi tunaanza kugombana kwa sababu ya pesa.
Tuliopewa inakuwa sio jambo jema. Pesa tumeletewa, kama vifaa vilipangwa ulivyoshauri Mheshimiwa DC, barabara ni mbovu baadhi ya maeneo. Ukiangalia kwa mfano kwenye kata yangu ya Nhomora na maeneo mengine miradi imesimama. Sisi tumesimamisha kabisa mradi kwa sababu hakuna gari yoyote ya kwenda kule. Sasa kwa utaratibu huu, bahati nzuri mimi ninatendea kazi, nilijaribu kufikia kwa mawe, nikapeleka peleka matirio kuwatengenezea ile barabara, lakini matokeo yake gari zilishindwa kupita. Ila kwa sababu tumekubaliana sasa hivi fedha tulizonazo zifanyiwe utaratibu wa manunuzi ili vifaa vyote viwepo site, mafundi watakapoanza kujenga wanamaliza, wala hatuwezi kusumbuka tena.
Nikiripoti kutoka Kasosobe yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita, Anthony Solo, S News TV.